Priscilla na Jux nilisimama kwenye kipaza hiki hiki. Nilisema mimi sioni ndoa peke yake pale. Naona mafanikio ya mziki wa Juma Jux na mziki wa Bongo Flava. Niliongea hapa. Sijui mliniunga mkono siku ile, sijui mlinipinga.
Tulikuunga.
Kwamba
Kama mmesahau basi, lakini niliona hiki ambacho kinakuja kutokea kwa sababu nilikuwa nimejaribu kuangalia kufanya utafiti wa Jux, mtu ambaye ameenda kuanzisha naye mahusiano ya ndoa ni mtu wa namna gani.
Aha.
Ni familia maarufu sana Nigeria. Kwa hiyo hiyo kwa namna moja au nyingine imesaidia kupeleka mziki wa Jux, hata namna ambavyo watu wameupokea, timu ya huyo dada, yule mama, mama mkwe, you can see ni kubwa sana. Lakini vile vile nilizungumza swala la ushirikiano, Noe umeniwahi hapa, nashukuru pia umeizungumza hiyo kuhusu ushirikiano wetu sisi kama Watanzania. Hata ile safari ya kwenda Nigeria ambapo mimi niliwahi kusema instead ya kuondoka na watu wachache kwenye ndege inayobeba watu 12, watu 10, tulipaswa tuwachukue pia vijana wengine hapa tuende nao kule wakaonekane, kwa sababu ilikuwa ni platform sio tu ya ndoa bali ilikuwa ni issue ya kimuziki, na kama ambavyo unafahamu Tanzania na Nigeria kumekuwa na ushirikiano huo wa kazi za kimuziki zaidi. Kwa hiyo ndoa ya Jux inaendelea kuleta matukio na matunda makubwa zaidi. Kama ambavyo nyinyi mmetangulia kusema, mimi natamani kuona wasanii wengi pia wanaambatana, wakina Harmonize, Rayvanny, inawezekana kuna wengine wakasema mimi siendi, it's okay, lakini wale ambao wako tayari na wao ndo waione hiyo ni fursa, wachangamkie fursa, wasisubiri kutafutwa kutokea hapa. Kauli moja ya Mendes alizungumza kwenye ile interview akasema Jux ni moja kati ya wasanii ambao wametendea haki sana collab za Diamond, na jamaa ana play smart sana, anacheza smart sana. Ukiangalia mtiririko wa kutengeneza ngoma zake, namna ambavyo ana link na watu, usafi wake kwenye mitandao ya kijamii ndio hiyo ambayo tumeizungumza hapa, inaruhusu star yoyote kumpokea na kufanya naye kazi.
Yeah.
So juhudi namna ambavyo zilianza, ushirikiano wa karibu ulipokuwa umeanzishwa way back na Diamond 2019 kwenye zile ngoma kama Sugua na mangoma mengine, mpaka leo hii tuko hapa. I'm pretty sure hawa washikaji kati ya Diamond na Jux wametengeneza hiyo combination ya kimafanikio na watu wengi wajaribu kuiangalia. Kwenye hiyo teaser ambayo imeachiwa hapo, Diamond ameshusha wino pale mapema sana, na I'm pretty sure atakuwepo pia kwenye hiyo show kwa sababu walienda pamoja hata kule Royal Albert Hall na mafanikio yake kiukweli tulikuwa tumeyaona. So ubora wa hii teaser ukiangalia hapa real quick, Jux amewatumia watu fulani wanaitwa Live Sport 360. Hii bwana ni kama ni agency ambayo inadili na masuala ya creative, masuala ya ubunifu pale Nigeria.
Creative agency, huh?
Yes.
Yeah.
Na ukijaribu kupita kwenye peji yao wametengeneza teaser za aina hiyo nyingi kweli kweli. Na sisi tunataka au mimi natamani kuona userious wa namna hii kwenye muziki. Msanii lazima uwe serious kadri siku zinavyozidi kwenda unaendelea kupanda viwango na watu wanakurenki kwenye matokeo ya namna hiyo. Kwa hiyo teaser hili noma kabisa, lina ubunifu mkubwa, na mimi naamini Nigeria anaenda kufanya nani pale Lagos inaenda ku shut down. Tuliona Oktoba, ilikuwa Oktoba ngapi, 25, alienda Abuja kwenye ile show ambayo alialikwa airport, akakutana na Davido pale.
Yeah.
Ilikuwa moja kati ya show bora sana. Kwa hiyo this time around Jux ameenda kwa ukubwa. Nafurahia, nilisema katika list ya wasanii ambao nawaona international kwa time being, yuko yeye, yuko Diamond, yupo Jux, yupo Rayvanny. Vani tumemwona juzi pale nani, pale Dubai.
Dubai.
Anawaamuru watu wafanye kile kitu ambacho yeye anafanya, ushirikiano wake na Nora Fatehi.
Ah, kakiwashe sana. Kakiwashe sana. Yeah.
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 Diamond ndo huyo tumemwona pia amepanda Dubai pale kwenye uwanja wa nini ile arena.
Yeah.
Yes.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Lakini vile vile unaona mapokezi. Kwa hiyo tuna kikundi hiki cha watu watatu ambao wamecheza game vizuri, wasanii wengine wachangamkie fursa hiyo. Harmonize mcheki Jux, mwambie brother, mimi nipo na wewe tarehe ngapi hiyo, Oktoba ngapi hiyo huko? Amini hiyo Disemba ngapi Nigeria.
Yeah. Yeah.
Rayvanny nenda, Alikiba nenda, sijui twende kule tujikusanye, JAIVAH usikose.
Yeah. Yani definitely.
Tena JAIVAH mimi nikimkosa
Yeah.
Utalia.
mimi nitaumia. JAIVAH na brother, hii ndo njia yako, tuondoke kule. Pitisha bakuli kama una hela.
Yeah.
Mimi niko tayari kumchangia msanii yeyote ambaye anasema hana Pesa ya nauli ya kwenda Nigeria.
Ya kwenda kwenye kufanya kitu huko.
Mimi niko tayari kutoa pesa yangu mfukoni na hiyo niko serious.
Bye. Kubwa. Bana na Rayvanny naye pia mimi nataka nimpe pongezi kwenye upande wa video na upande wa visual naye kajipata sana.
Mnyama kabisa.
Yeah, zile ripoti zake za show kiukweli tuna enjoy tunachokiona.
Sana.
Heshima kwake.